Kwa majina naitwa Wigo Edward Magoma, ni mfungaji bora namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa nafasi niliyopata, kwa sababu kitu kilichofanya nikafikia hii hatua, cha kwanza nilikuwa nawasikiliza viongozi wangu, yale ambayo nilikuwa nafundishwa ndo nilikuwa naenda kufanya uwanjani, ndo nikajaliwa nikaweza kupata hii nafasi. Cha pili nashukuru sana ZFF kwa ujumla, tunawashukuru sana kwa sababu soka la kwetu lilikuwa bado, ila kwa sasa wamejitahidi sana. Mwenyezi Mungu awajalie. Tunashukuru sana sana kwa hatua tuliofikia. Tuna imani tulipofikia tunaongeza jitihada zaidi na zaidi tusiweze kuangusha.
Kumekuwa na maneno kwamba wachezaji wa kike ambao wanacheza mpira wamekuwa na tabia zile za kiume kuanzia mavazi na hata mwenendo wao. Wewe kama wewe unalichukuliaje hili swala, unalizungumziaje kwa wachezaji ambao wana tabia kama hizo hapo?
Kwangu mimi naona sio kweli, sio kweli, kwa sababu mimi binafsi, mimi hata ukiniona mimi ni mdada, kwa hiyo sijajua, ila kwangu mimi binafsi siamini hicho kitu kama kipo.
Neno lako kwa wadau ambao wanakuwa wanafuatilia soka la Zanzibar la wanawake au wale ambao hawalifuatilii,
Neno langu moja tu, nawapenda, waendelee kutupa hamasa zaidi na zaidi, hatuwaangushi, tunawapenda sana.
malengo yako?
Malengo yangu kupanda juu zaidi kwa hapa nilipofikia.
Kumekuwa kukifanyika usajili labda timu kwenda wachezaji kwenda timu nyingine, labda Simba Queens, Yanga Queens. Wewe unatamani kucheza timu gani nje ya hapa ambapo unachezea?
Timu yeyote ile ambayo ina ubora zaidi ya niliyopo mie.
Simba, Yanga, wapi unatamani kucheza?
Zote mbili ikitokea nafasi naenda.